Ni kongamano la bodi ya majani chai nchini la kuadhimisha miaka 100 ya soko la chai nchini, kongamano lililohudhuriwa na wadau mbalimbali kutoka nchini na mataifa wanunuzi wa majani chai ya Kenya.
We have the opportunity to capture an untapped market on the continent. We are currently producing tea at optimum.
Katibu katika Wizara ya Kilimo na Mifugo Daktari Paul Rono ameshinikiza kuondolewa kwa ushuru zaidi unaoathiri sekta hiyo pamoja na kuimarishwa kwa soko katika ngazi za kimataifa ili kunufaisha mkulima na kuongeza pato la kitaifa.
We have reviewed also the taxes which are facing tea. There are 42 taxes facing the tea product. So we'll be looking at those taxes. And also we'll be looking at all the processes for tea exports, like the machineries we are using for scanning when we are exporting tea. I know there are some tea players who are having challenges in export of their tea, and sometimes it delays because of the issues to do with systems, machine breakout.
Akizungumza katika kongamano hili jijini Mombasa, Rono ameshinikiza kuundwa kwa kitengo cha biashara ya majani chai nchini kitakachoshirikiana na bodi ya TBK na KTDA ili kuboresha uuzaji wa majani chai katika soko la kimataifa na kukabiliana na madalali walaghai.
This plan to have common user facilities, value addition is the way to go. The third one is to reposition the market, to look for more markets, to have what is called strategic sales for tea. As opposed to general auction, we need to move away and have what is called strategic sales.
Kenya ni taifa linaloongoza kwa uuzaji wa majani chai nyeusi barani Afrika, huku ikimiliki asilimia 24 ya soko la kimataifa. Wadau katika hafla hii wameshinikiza uwekezaji katika masuala ya teknolojia na uongezaji wa thamani ili kuimarisha soko zaidi kimataifa.
We must share the unique story of Kenyan tea domestically, emphasizing its quality and health benefits to inspire a culture of tea appreciation both locally and internationally.
Hata hivyo, taifa la Kenya limeorodhesha idadi ndogo ya unywaji wa chai licha ya uzalishaji wa majani chai kuendelea kunawiri kutokana na mfumo wa utoaji wa mbolea bei nafuu kwa mkulima, huku serikali ikilenga kuwekeza kupitia vijana kukumbatia unywaji na uuzaji wa chai.
For parking again, you can be a parker as a Gen Z, and the license is 5,000, and you don't need to have a parking place. The parking place can be in your phone. You pick a brand as a brand, and then you can sell. So digitally, online.
Ni siku ya kwanza ya kongamano hili ambapo wadau mbalimbali wameweza kushinikiza serikali kuweza kukabiliana na nyongeza ya ushuru katika sekta hii ili kuweza kuimarisha sekta ya majani chai humu nchini. Hapo kesho, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki anatarajiwa kuhudhuria kongamano hili. Boniface Msangi, K24, Mombasa.